Nimekusikia ukizungumza, unajua mimi bwana, jamii ndio yani ndio eneo langu pendwa ambalo ukiniweka hivi nasikia raha sana kuitetea jamii na kuiangalia katika jicho la kipekee. Umetaja hapo kada mbalimbali na ukitaja hasa wanafunzi wanaotoka vyuo vikuu, lakini mimi mkongwe kabisa katika vipindi vya uswahilini huko, miaka na miaka nimeishi na jamii hiyo. Huku uswahilini kuna vijana ambao huenda hata la saba lenyewe walimaliza kwa manati, lakini wana ubunifu wa hali ya juu kweli kweli. Sitaki kusema hawa nitakaowataja pia ni watu wa aina hiyo, kwamba hawajafika vyuo ama hawajamaliza la saba, lakini najaribu tu kuwatumia kama mfano. Kuna bwana mdogo mmoja nikutana naye mtaani, amegundua alamu inaita mwizi. Yaani ukigusa dirisha tu bro, mwizi mwizi, huyo wewe mwenyewe mwizi utatafuta pa kwenda. Na hii imefungwa sana uswahilini, ukawafungia sana hasa maeneo ya wanaokatakata nyavu zile, si mfahamu. Ukigusa mlango hivyo, nikutana na kijana mmoja anaitwa Frank Waya. Hizi taa ambazo unaziona sasa hivi, sio ukipita hivi kwenye mlango zina sensi. Frank Waya huko kitambo yeye ashatengeneza mpaka umeme ukikatika, simu yako inaita umeme umekatika, umeme umekatika. Unapiga namba inaenda kuzima vitu vyote nyumbani. Umeme ukirudi, simu yako inaita umeme umerudi. Umeme, kuna namba anakupa, ukipiga mfumo wote nyumbani unawaka. Sijui kama umenielewa eh? Lakini vijana kama hawa huenda akawa hawajafika vyuo ama wamefika, na wengineo wengi tu ambao nimekutana nao huko mtaani. Hawa mmewaweka kando?
Hapana, wako nasi pamoja. Kwa mfano mimi ninaamini au sisi tunaamini katika muktadha.
Sogea kidogo Washington kwenye mic.
Sisi tunaamini katika muktadha wa akili jumuishi, kwamba si kila mtu aliyepata elimu ndo mbunifu, kwa sababu ubunifu haufundishwi shule. Hakuna shule duniani inafundisha ubunifu.